Tumesema ya kwamba mambo ya pombe Kenya ni marufuku. Wale watu wote wa madawa ya kulevya na wale watu wote wanalisha vijana wa Kenya pombe haramu ambayo ni sumu, inaharibu maisha ya wananchi na inaleta maafa katika taifa letu la Kenya. Kama serikali hatuwezi kuruhusu tena. Na tumesema mahali popote ambapo itapatikana mtu ambaye hana leseni na anatengeneza pombe ambayo ni haramu na pombe ambayo ni sumu, siyo ya kwamba tutafunga, tutaharibu hiyo mahali na kuharibu vifaa yote ambayo hawa watu wanatumia kuharibu vijana wetu wa taifa la Kenya. Nimemwambia naibu wa rais, nimemwambia Profesa Kindiki, nimemwambia IG na watu wote wa serikali kwamba hakuna nafasi tena ya kulisha watoto wetu madawa ya kulevya ama pombe haramu ambayo inatuletea hasara katika taifa letu la Kenya. Vijana wengi wanahangaika kwa hii dunia. Vijana wengi hata kusimama ni shida. Vijana wengi hata kusimamia familia yao ni shida kwa sababu ya mambo ya pombe. We will not agree as a nation to lose a whole generation to drugs and to alcoholism. Mimi nataka niwaambie jameni, hakuna mtu atakufa kwa sababu hajakunywa pombe. Na kama kuna mtu atakuwa mgonjwa kwa sababu ya kukosa kunywa pombe, tutampeleka hospitali for free. Ama namna gani? Tuko pamoja? So kwa hivyo mambo ya pombe tumekubaliana, Kenya hii tutazima mambo ya pombe. Na mimi nataka niambie KRA, watu wa KRA wawe mstari ya mbele. Hakuna leseni inatolewa kwa mtu ama hawa watu wana import alcohol ama wanalete mambo ya spirits ambayo inaharibu watoto wetu katika Kenya. Tumesema hiyo mambo ikome, ndio tuwe na taifa. We need a nation that is sober so that we can take our development to the next level. Tumekubaliana jameni? Agewashine? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wetu, niko na hapa na Waziri Kipchumba Murkomen.